Bana, mambo vipi Mtanzania, wewe ambaye unaifuatilia A Digital lakini pia AFM Radio. Hapa nimefika eneo la Nyerere Square. Kwa mkazi wa Dodoma ni eneo maarufu sana. Hapa kuna ofisi za Yas, ni branchi ya Dodoma. Sasa hii ni wiki ya huduma kwa wateja ambayo leo ndio kwanza inaanza. Ni maadhimisho ya wiki ya huduma kwa wateja ambayo huwa yanafanyika kila ifikapo Oktoba, kuanzia tarehe 6 ya mwaka huu mpaka tarehe 10. Ni siku tano ambazo ofisi nyingi zimekuwa zikiangalia namna gani zinawapa motisha wateja wake, zinawapa pongezi, lakini pia wanaeleza bidhaa zao namna gani wanawatia moyo kwa kuonyesha kile ambacho wanakifanya. Sasa tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza nao, tumefika hapa kwa ajili ya kufahamu nini hasa ambacho wamekiandaa kwa ajili ya wiki hii ya huduma kwa wateja ambayo itakuwa inafanyika hapa kuanzia leo tarehe 6 mpaka tarehe 10 ambapo ndipo watakuwa wanahitimisha. Tuingie ndani hapa ili nipige nao story, nisikie bwana kuna nini ambacho kipo, na baadhi ya wateja ambao wamefika hapa watuambie huduma ambazo zinatolewa hapa zimekuwa na manufaa gani. Yas wapo kwa ajili yako Mtanzania, na wana kampeni mbalimbali ambazo wamekuwa wakizitoa, lakini pia wamekuwa wakitoa bonus, lakini pia wamekuwa wakiwafikia wateja kwa namna mbalimbali kuhakikisha wanagusa maisha ya Mtanzania kila mmoja. Fanya jambo moja, nifate hapa tuzungumze. Bana, kama ambavyo nimekwambia, hii ni wiki ya huduma kwa wateja, na sisi kama AFM Radio na A Digital tumefika hapa ofisi za Yas branch ya Nyerere Square hapa Dodoma, na nimekutana na mhusika kwa ajili ya kupiga naye story, atuambie kipi ambacho ametuandalia kwenye wiki hii ya wateja. Atatuambia majina yake, lakini pia atatueleza kuna kitu gani ambacho wamekiandaa kwenye wiki hii ya wateja. Mambo vipi kaka?
Mambo poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Hebu tuambie nani unaitwa nani? Cheo chako ni kipi hapa?
Okay, kwa majina naitwa Menrado Mushi, ni supervisor wa branch hii ya Nyerere Square. Kwa wiki hii ya huduma kwa wateja tumekuja na kauli mbiu pia ambayo inasema Mission Possible. Yaani kwamba tunawaambia wateja wetu kwamba kila fursa inawezekana au kila dhamira inawezekana. Yes, kama kawaida yetu tumekuwa tukishiriki kwenye huduma za wateja, wiki ya huduma za wateja kila mwaka. Na wiki hii na kila mwaka kuna mission yake, I mean kauli mbiu. Na mwaka huu ndo tumesema kwamba tuna kauli mbiu ambayo tunaenda nayo ni kimataifa, inaitwa Mission Possible.
Yas imekuja na mapinduzi makubwa hasa kwa upande wa vijana na imepokelewa kwa ukubwa sana.
Yeah. Yes.
Mnawaahidi nini hawa vijana ambao wametokea kuikubali na kuiamini hasa kwenye kipindi hiki cha wiki ya huduma kwa wateja? Vitu gani hasa mmeviandaa kwa ajili yao na baada ya wiki hii?
Yes, kwa wiki hii ya huduma kwa wateja tunaendelea kusema tunaendelea kuishi katika kidigitali, na ndio maana tulianzisha kampeni yetu ile ambayo inasema anzia ulipo. Ile kampeni ilikuwa inaonyesha kwamba tunawasisitiza vijana kuanzia pale walipo kuhusiana na ishu za teknolojia. Haijalishi unafanya nini, lakini tunakupa fursa wewe kama kijana Mtanzania au mteja wetu muhimu uanzie pale ulipo katika hizi nyanja za kidigitali ili uweze kupata fursa. Kwa sasa hivi tunajua kabisa digitalization ndio kitu ambacho kinaenda kwa kasi sana. Kwa hiyo na teknolojia yetu ya Yas imekuwa kubwa zaidi.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo kutokana na huduma mbalimbali ambazo tunatoa, tunawasisitiza vijana waendelee kutumia mtandao wetu wa Yas ili waweze kupata fursa mbalimbali kupitia hiyo hiyo mitandao ya kijamii.
Ya, kuna wengine wamekuwa wakipata changamoto na wanajiuliza namna ya kuwafikia na kuwapata na namna gani wanaweza wakawasiliana na nyinyi moja kwa moja. Hawa tunawashauri vipi na tunawaeleza namna gani ya kuwafikia Yas na kuwaeleza changamoto ambazo wanakutana nazo hasa kupitia mtandao wa Yas?
Sisi tunapatikana kwenye branches zetu kama hivi Nyerere Square, lakini kwa Dodoma pia tuna ile ya pale Jamatini, tuna na pale Merewa. Lakini pia wateja wetu tunawasisitiza wawe wanatumia ile namba yetu namba 100 ambayo ni namba ambayo itamsaidia aweze kupata huduma kwa haraka zaidi. Lakini pia kwenye menu zetu zote, kwa mfano menu yetu ya Mixx by Yas, ile menu ina sehemu ya jihudumie. Kwa hiyo kwenye jihudumie pale baadhi ya huduma ambazo mteja anaweza akazipata moja kwa moja bila kupiga namba 100 au bila kufika kwenye maduka yetu.
Mm.
Kwa mfano, anaweza kubadilisha namba yake ya siri pale, anaweza akaangalia PUK, anaweza akapata taarifa za miamala na nyingine ambazo ziko pale kwenye Jihudumie.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawasisitiza wateja either wapige namba 100, waingie kwenye menu yetu ya Mixx by Yas ambayo ni nyota 150 nyota 01 reli, waende kwenye Jihudumie.
Mm.
Pale wataangalia huduma ambazo anaweza kuzipata bila kufika au kupiga namba 100.
Mm.
Lakini pia kama akiona changamoto ni kubwa, tunamkaribisha sana kwenye maduka yetu ya Yas.
Inawezekana Mission Impossible imetokana na kitu kinaitwa anzia ulipo.
Hapana, Mission kama unafuatilia,
Mm.
hii ni huduma, ni wiki ya huduma kwa wateja duniani. Kwa hiyo hii theme ambayo inakuja na wiki ya huduma kwa wateja inakuwa ni ya kimataifa.
Ndio? Mm.
Kwa hiyo sisi sasa kama Yas ndo tunaishi humo kwenye Mission Possible.
Impossible. Mission Impossible, I mean.
Yani, I mean Mission Possible, sio impossible, yeah.
Yeah, possible.
Ambapo sasa hapo ndo tunatoa fursa za kidigitali.
Mm.
Tunawaonyesha wateja kwamba tunawakaribisha walete changamoto zao ambazo zinahusiana na Yas na tupo tayari kuweza kuzitatua.
Mm. Kabisa.
Yes.
Kwa hiyo kwa Mtanzania ambaye anapitia changamoto yoyote.
Yoyote inahusiana na Mix au inahusiana na Yas, tunamkaribisha sana, tuko hapa kwa ajili ya kutatua hizo changamoto.
Mm. Ukiachana na kampeni ya anzia ulipo, kuna kitu kinaitwa sitapeliki. Kimekuwa kikisikika sana na wengine hawaelewi hii ni nini, na Yas mmekuja nayo, kuna kitu gani special kutokana na hii sitapeliki?
Yes. Yes, Sitapeliki ni kampeni ambayo hii kampeni inamsisitiza mteja awe makini asitapeleke. Kama mnakumbuka au kama tunavyojua, sasa hivi kuna utapeli wa aina mbalimbali.
Mm. Kabisa.
Kuna watu wanatapeliwa kwenye simu zao, lakini kwa kupigiwa simu au kwa kukutana na mtu ambaye anajiita mtoa huduma na angali sio mtoa huduma.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunawasisitiza wateja kwenye issue ya sitapeliki wasishare namba zao za siri na mtu yeyote asiyemjua, hata kama ni mhudumu wa Yas.
Mm. Mm. Mm.
Tunamwambia awe makini na namba yake ya siri.
Mm.
Lakini pia tunawaambia wateja wasitumie, usipokee au usiclick linki ambayo huijui.
Mm.
Sawa?
Mm.
Lakini pia tunawaambia wateja kuna ile menu ya nyota 106 reli. Pale mteja anaweza akaona namba ambazo amesajiliwa kwa namba yake ya NIDA. Kwa hiyo kama kuna namba ya NIDA ambayo, amini namba ya simu ambayo haifahamu, anaweza akaja kwenye maduka yetu na sisi tukaifuta ile namba ili awe kwenye mazingira ambayo ni salama.
Ndio.
Lakini pia kuna ile namba ya kuripoti utapeli 150 40.
Kabisa. Mm.
Kwa hiyo ile namba atatuma hiyo namba ambayo imemtapeli na ile namba inaenda moja kwa moja TCRA, na TCRA wana maelekezo ya nini kifanyike endapo mtu ameripotiwa kutapeli au kutapeliwa.
Kutapeli. Mm.
Yes. Kwa hiyo ndo kampeni ya Sitapeliki ndo inavyomsisitiza mteja
Kwa ajili ya usalama wake inabidi hakikisha na ripoti matukio haya mapema bwana.
usalama wake. Yes, yes. Ya matukio mapema na hivyo ndo vitu ambavyo viko sambamba na hii kampeni ya Sitapeliki.
Kitu.
Usishare nywila, nywila maana yake namba yako ya siri.
Mm. Mm.
Upige namba nyota 106 reli ili uweze kujua namba zilizosajiliwa na ambazo uzifahamu basi uje uzifute.
Mm. Ndio.
Lakini pia tunasema utoe taarifa pale ambako umeona dalili za kutapeliwa, uripoti hiyo namba kupitia ile kodi ya 150 40.
Mm.
Yes.
Bwana, asante sana.
Asante.
Labda tutegemee lolote kwenye wiki hii ya huduma kwa wateja, hasa kwa wale ambao watafika hapa, labda kuna ofa, zawadi.
Yes, zipo zawadi nyingi, lakini kabla ya kwenda kwenye zawadi tunawasisitiza wateja na tunawakaribisha sana kwenye maduka yetu ya Yas ambayo yako kote Tanzania ili waweze kupata huduma mbalimbali, kama wana changamoto za namba za siri, kama wanataka kurudisha namba zilizopotea, lakini pia kuna kubadilisha laini zao kutoka 3G kwenda 4G, ambapo sasa hivi tuko kwenye 5G.
Mm. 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 Mm.
Akishabadilisha tu kutoka 3G kwenda 4G, maana yake atakuwa pia na advantage ya kupata 5G.
Mm. 5G.
Lakini pia tunawaambia bado tuna simu za mkopo. Simu za mkopo ambazo mteja anaanza na kianzio cha shilingi 35,000 tu, lakini atakuwa anarejesha shilingi 700 kwa siku. Hapo mteja atachagua atumie miezi 6 au miezi 12. Yeye ni option yake. Lakini kianzio akichagua kwa miezi 6 ataanza kwa shilingi 45,000.
Okay.
Akichagua kwa mwaka ataanza kwa shilingi 35,000. Kwa hiyo Simu bado zipo na ni nyingi na tuko tayari kuwahudumia. Tunawakaribisha sana wateja waweze kufika kwenye maduka yetu ya Yas.
Bwana, mimi nikushukuru sana kwa kunipa ushirikiano, lakini kabla sijaondoka, mimi naomba nimalize kidogo nikuulize hii kampeni ya Anzia Ulipo, ripoti yake kutoka mtaani imekuwa na mabadiliko makubwa kwa Watanzania ama bado imesuasua?
Asante. Nashukuru sana. Kampeni yetu ya Anzia Ulipo imeenda vizuri sana. Na sio tu kuanzia ulipo kwa Yas, lakini pia ukiangalia vizuri unaweza kuona kwamba tumegusa hata maisha ya kawaida ya watu, kwamba mtu alikuwa na wasiwasi kwamba naanzaje, lakini sisi kama Yas tunakwambia uanzie ulipo. Na mfano, naweza kukupa mfano mzuri kwamba sasa hivi ukipita mtaani tu mtu anakwambia sasa nifanyaje, unamwambia anzia ulipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho
Kimegusa maisha.
kimegusa maisha ya watu especially ya vijana. Na kwa sisi kama Yas sasa tumekuja na bundles nzuri ambazo ile bando unaweza ukaposti biashara yako, unaweza ukafanya video call na mtu, unanunua nyumba, unanunua nini, mtu anakuambia nipigie video call, unamuonyesha mazingira. Lakini kwa bando zetu ambazo ni affordable za Yas, lakini tuna vifaa vya routers, vya internet, tuna MiFi, tuna routers ambazo zinamsaidia huyu mteja sasa aweze kupata bando ili aweze kuanzia pale alipo kuwafikia watu wengi, Watanzania walio wengi au wateja wake au dunia nzima kwa ujumla.
Internet. Watu wengi.
Kwa hiyo na simu zipo, smartphone. Sasa hivi ili uweze kuwasiliana na mtu unahitaji smartphone. Ndio maana pia tukasema tunazo simu za mkopo tayari, lakini hao watu je, wanatumiaje hizi simu? Kwa hiyo tunawapa simu za mkopo, lakini pia tunawapa bando katika hizo simu za mkopo kama ofa, ambayo ile ofa itamsaidia yeye aweze kufika sehemu ambayo anaitaka. Haijalishi uko wapi, upo kijijini, upo mjini, uko wapi, unaweza kutumia bando la Yas. Na kulingana na sasa hivi tumeshaboresha huduma za internet na mini network. Kwa hiyo tumefika sehemu nyingi sana. Na kwa sasa hivi, kwa kuongezea ndugu mtangazaji, ni kwamba hatuna tena mnara wa 3G sisi kama Yas. Minara yetu yote inaanzia 4G.
4G kwenda juu.
Yes. Kwa kama inaanzia 4G, kwa nini sasa unabaki nyuma? Ndio maana tunasema anzia ulipo, ishi kidigitali. Yes.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
E bwana, kama ambavyo umesikia, kwanza unapata fursa ya kupata simu, lakini unapata bando. Halafu kitu kingine kikubwa zaidi, unaanzia hapo ulipo. Ndio maana kwenye wiki hii ya huduma kwa wateja wanakuambia mission possible. Maana yake kama umeanzia ulipo, mission inawezekana, si ndio?
Ndio, inawezekana.
Ndio maana nikamuuliza inawezekana imetokea humu humu kwenye hizi kampeni mbili. Umesikia kwa uzuri kabisa, cha kufanya fika hapa Yas, duka liko maeneo ya Nyerere Square, ni branch ya kwao hapa Yas, lakini pia Tanzania nzima unaweza ukafika kwenye maduka ya Yas na ukapata huduma kwa uzuri kabisa. Hii ni A Digital na AFM, tumefika hapa kwa uzuri kabisa.
Upande wangu nimeanza nao mbali sana, nimeanza muda mrefu kipindi bado ni Tigo, lakini pia ninachowapongeza ni kwamba wamekuwa na juhudi sana kuboresha mtandao wao, na hata sasa hivi ukianza kuangalia wameenea sana Yas, wameenea sana, wametapakaa kwa hapa Tanzania. Mimi niwape pongezi sana, lakini pia sio tu pongezi, nipende hata kuwashauri na wenzangu tusikae mbali sana. Huduma za Yas ni bora na wameboresha vizuri sana. Lakini kikubwa tu tuanze hata kuangalia mafanikio ambayo hata wenyewe wamekuwa wakituwezesha. Kuna bonus nyingi sana wamekuwa wakizitoa, sio tu kwenye vifurushi, lakini ukianza kuangalia hata kwenye miamala kwenye akaunti yao. So kwa kifupi, Yas wamekuwa imara sana, mimi nawapongeza sana.
Shukran sana, asante sana.
Shukrani. Asante sana.
Bado ninaendelea kupiga story hapa na Watanzania, lakini pia wahudumu ambao wako kwenye hii ofisi. Sasa nimekutana na dada hapa, atatuambia yeye ni nani hapa, lakini pia mwamko wa wateja ukoje, ikiwa kwanza ni leo Jumatatu, siku ya kwanza ambapo tunaadhimisha wiki ya huduma kwa wateja duniani kote. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Francisca Kweka.
Wewe ni nani hapa ndani bwana?
Mimi ni mtoa huduma.
Umependeza bwana.
Asante sana.
Mwamko wa wateja ukoje?
Tunafurahi wateja wetu wa Yas wameitikia vizuri hii wiki yetu ya huduma kwa wateja. Kama mnavyowaona ni wengi. Sisi hapa kama watoa huduma tunasema tuko hapa kuwapatia huduma mix, kila hatua mix, tuko huduma zote zinapatikana. Wateja wetu tunawaambia kila kitu kinawezekana, everything is possible. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote unahisi haijatatuliwa, hii ni wiki yako sasa kupata ufafanuzi.
Karibu sana tukuhudumia duka letu la Nyerere Square, tunakwambia everything is possible.
Bwana, unahitaji mambo mengi kujua kwamba amejipanga kwa ajili ya kukuhudumia wiki hii. Kwa hiyo we mteja unatakiwa tu ufike hapa kwa ajili ya kupata huduma. Tabasamu linaonyesha amejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha anakuhudumia. Kwa Mtanzania usijiulize mara mbili. Huyu kwanza anaingilika. Usiwaze vingine, anaingilika. Ukimtazama tu kama una shida yoyote kuhusiana na Yas, lakini nielewe anaingilika. Kwa hiyo wahi hapa, alafu fika mtafute, mwambie na changamoto moja mbili tatu, atakusaidia, si ndio? Brother, huyu ni mteja ambaye yuko hapa anapata huduma. Hebu atuambie mawili matatu kidogo tu. Bwana, mambo vipi kaka?
Aise, poa, mambo vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Wewe unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Brian Osman. Ni mkazi wa hapa Dodoma.
Umekuwa ukitumia Yas kwa muda gani?
Nimekuwa nikitumia Yas kwa muda mrefu sana. Tangu tulikotoka kwenye Tigo mpaka sasa tuko Yas. Nimekuwa ni mteja mwaminifu.
Huduma unazionaje?
Huduma kwa kweli ni nzuri. Tunashukuru, tumefurahi sisi kama wateja, tunapokelewa vizuri. Tunashukuru sana.
Neno lako kwa Watanzania ambao wana sita sita wanasikia Yasi hakuna kitu, Yasi sijui nini, neno lako moja kwao.
Mimi napenda niwaambie Watanzania wenzangu, kama ni kuna mtandao wa kutumia basi Yas ndo mtandao wa kutumia, kwa sababu huduma zao ni bora, bidhaa zao pia ni bora. Kwa hiyo ndo hilo tu kwa Watanzania.
Asante sana.